Hello, mambo vipi? Karibu sana tupike kisamvu. Utaanza kwa kuchukua majani yako ya kisamvu ambayo yameshatwanga twanga vizuri, kisha utatia kwenye sufuria, na baada ya hapo unaenda kuongeza maji kwa ajili ya kuchemshia. Tunaweka maji ya kutosha kwa sababu kisamvu kinachukua muda sana kuiva. Hivyo tutaweka maji, na baada ya hapo utaenda kufunika kisamvu chako na kukichemsha hadi pale maji yatakapo pungua kabisa. Kama mnavyoona kinaendelea kuchemka kisamvu chetu. Utakiweka vizuri hicho ambacho kimegandia kwa pembeni ili kiive chote kwa pamoja. Kisha tunaenda kufunika na kusubiri maji yakauke. Baada ya muda maji yakipungua kama hapo, tunaenda kuongeza viungo kwenye kisamvu hichi, ambao viungo hivi ndio vinaenda kuleta ladha. Tutaweka kitunguu maji na kitunguu swaumu kiasi. Kisha naenda kutia tui la nazi la pili. Kwa kuwa kisamvu changu bado ni kigumu, nitaongeza na maji kiasi ili kizidi kuiva vizuri. Baada ya hapo utaongeza chumvi na utafunika vizuri mboga yako ili iive. Baada ya muda ikipungua kabisa, maji yakipungua, tunaenda kuweka tui la pili la nazi pamoja na karanga. Bahati mbaya video yangu ilikata, ila niliongeza tui la nazi na karanga. Na utakoroga na kuacha kwa dakika kadhaa na mboga yako itakuwa tayari. Kama unavyoona hapo, mboga hii ni nzuri sana. Kama umependa video hii, naomba uniambie kwenye komenti kwamba unapendelea kula kisamvu na chakula gani. Na usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Stay tuned.